E bana, leo niko na mmoja kati ya wanamuziki wazuri wa muziki wa dansi, namzungumzia Nyoshi El Saadat. Of course, na umekuwa unafuatilia vizuri sana muziki wa dansi eh? Na leo nimekutanisha na Nyoshi El Saadat, lakini pia leo yuko kwenye kampeni nzuri ya kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza hongera sana.
Ya, nashukuru sana, asante sana, asante sana.
Okay.
Ya.
Nyoshi, umekuwepo Tanzania kwa muda mrefu na umekuwa ni moja kati ya vijana ambao pia wanakuangalia sasa hivi, vijana wengi na wanamuziki tofauti tofauti.
Ya.
Labda pengine kwa mtu ambaye anaweza kujiuliza, Nyoshi anataka kuingia kwenye siasa, ameanza tena kampeni za mama vipi? Labda ungemjibu vipi huyu?
No, unaona tamjibu kwa sababu sisi wote inabidi tutoe support kwa mama. Ile ni kitu muhimu sana. Unaona mimi ni Mkongo, lakini mambo naona mama iko nayafanya inatugusa sasa mpaka sisi wa Kongo. Na ndio maana ikabidi na sisi tuwa support. Kwa sababu mimi mwenyewe kama Nyoshi El Saadat niko na msupport Mama Samia, ni message tosha pia Kongo. Wenye walioko Kongo watapata tayari hiyo message, na Watanzania wenye walioko kule Kongo wote watapata ile message kusema na Nyoshi nami msapoti mama anafanya vizuri sana. Na ndio maana niko hapa kwa sababu ya kumsapoti mama. Kama unaona hapa ni kundi letu linaundwa linaitwa Mama Samia Squad. Sisi na mama ya chocho kwa chocho.
Samia Squad. Chocho kwa chocho. Vizuri sana, nimependa. Kwanza hivi Nyoshi, sasa hivi kwa haraka haraka una muda gani Tanzania?
Nikizani nikaenda toka mwaka 97 au 70 na kwa kama miaka mingapi hiyo? Sio kama miaka 26 ama 7 kwa mahesabu ya haraka kama sijakosea.
Miaka mingi sana.
Ukapiga tu hesabu mwaka 97 mpaka nini kizani hivyo ya.
Okay. Sawa. Hivi niliwahi kusikiaga unataka uraia wa Tanzania. Ulishachukua?
No, sijachugua, ikitokea tapata tu, hakuna sio mbaya. So watu wanaona kama nimekawia hapa, ikatokea tapata tu, kwa sababu watu wengi wana serikali wananifahamu, hata yeye mwenye mama ananijua, marais wote walipita nchini yote, kasoro Nyerere, wote wananifahamu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nyoshi, umekuwa na bondi nzuri sana na wasanii tofauti tofauti. Sijawahi kusikia hata siku moja Nyoshi akifikiria labda pengine angefanya collab na wasanii hao ambao pia wanakuja. Nimeona huko na urafiki na kina Amini. Kuna wasanii wengine wengi.
Mimi wasanii wengi wa Bongo Flava wengi kabisa wananipenda sana. Na mimi huwa nashukuru sana wakati wanaanza kunipigia simu waseme Nyoshi nenda kafanye, tunataka kufanya kazi na wewe. Uko nasikia? Na kaka nashukuru sana. Ile wananipenda kwanza kwa tabia yangu, mimi mcheshi, mstaarabu, napenda watu. Uko nasikia na Watanzania wananipenda sana na jinsi najua kuishi nao. Najua naona niko na makolabo mingi sana.
Okay.
Nimefanya nyingi sana na wasanii wa Bongo Flava. Hata hapa juzi juzi nimefanya na Fid Q.
PDQ, yeah.
Haijatoka, yeye alienda Ulaya akarudi utaiona. Tena nzuri zaidi.
Hujeko siku moja kufikiria labda kurekodi labda na kina Diamond na kina Alikiba?
No, kama gisi natokea kwa kina Mwanefei ni wakubwa.
Yeah, kabisa.
Tena ni wakubwa sana.
Mheshimiwa.
Kina Fid Q ni watu wakubwa sana. Uko nasikia walinitafuta mimi asema nataka kufana na Nyoshi. Ni vizuri sana.
Okay.
Itatokea tu siku mwingine atasema Nyoshi tufanye, Nyoshi tufanye, Nyoshi tufanye. Ndio vile nakuwa katu.
Okay.
Inatokea ka.
Kikitokea labda kama kwa mfano msanii kama Dulla Makabila au watu kama kina Meja Kunta wanaimba singeli, unaweza kuimba?
Nimemba singeli, sinalifanya singeli ya jamaa moja bei, huyu kijana anaitwa Bei Mbaya.
Bei mbaya.
Nimefanya hiyo nini ya mkorogo hiyo. Nimefanya singeli ilishangaza watu na kanitengeneza nyimbo ya kwangu peke yangu ya singeli. Sijaonaga. Niko nayo tena nzuri sana. Ya. Kwa hiyo ukiingia kwenye platform, ukiingia kwenye nini yangu, nani unaingia tu Nyoshi El Saadat sijaonaga.
Okay.
Nimeingiza mule ndani. Ila sijatangaza lakini nimeingiza, utapenda sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikaimba naye tafurahi sana kwa sababu mimi nimeelewa. Siku nalienda kuimba nani alinichukua bei mbaya huyo. Naliingia pale walikuja nyumbani kwangu na vifaa vyote. Tukakaa pale tukafanya kuna nielekeza nenda nayo. Sasa nikaweka vitu wangu kisasa kisasa, hiyo ikapendeza sana.
Okay.
Kwa hiyo nikizani singeli ni nzuri sana. Mimi kwa sauti yangu naliboresha tena. Yeah.
Hiyo umesema inaitwa nini? Ni mkorogo?
Mkorogo ya bei mbaya, ukatafuta tu bei mbaya Fati Nyoshi El Saadat mkorogo Utaona.
Wewe ndio ulimpa hiyo idea ya kuimba nyimbo namna hiyo?
No, ye mwenyewe tu alitoa namna ya mkoroga ya ku nini mkorogo hivi na hivi, wakamwambia mtafute Nyoshi. Nyoshi unajua anaongeleaka sana mambo ya mkorogo, so unajua nini na nini vile. Akanipigia simu, anataka kufanya kazi na mimi, ikabidi nimwambie uko wapi, niko sawa, sisi popote huko tunakufuata na vifaa. Kweli akakuja nyumbani pale, wakaweka kila kitu, vifaa vikakaa pale, akaanza kunielekeza gisi ya kuimba, akishaingiza akanielekeza hivi, na mimi nakamata nanyandikia, akanielekeza melody yake hivi, naingiza vile vile, nikenda naingiza vile paka siku ya pili. Sasa nikasema imeshaanza kukaa kichwani, acha sasa niingize madoido yangu, kio kiusasa sasa feeling yangu ya classic ikapendeza sana. Na ndio maana uko nene alikia kunitengenezea sasa, kama nalimba yangu pekee utapenda sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe collaboration kwenye kwa wasanii ambao wanatamani kufanya kazi na wewe unatoza labda pesa kiasi fulani?
No, mimi sauti yangu inaruhusu kufanya na msanii wote, na sauti yangu inaruhusu kufanya na beat yoyote na laza yoyote, tarabu, bongo flavor, singeli naweza, ni kukaa tu wakanawe.
Na tarabu unaweza?
Singeli kwa jua naliona iko ngumu, tarabu sio ngumu, singeli jo iko ngumu, lakini nikaiweza. Imagine, tarabu sio ngumu ya tarabu sio ngumu.
Balaa. Okay.
Singeli jo ngumu, lakini nikaipatia. Sasa niambie.
Okay. Sawa, Nyoshi, najua umeanza kuimba mziki wa dansi muda mrefu na unaweza kuwa ni umri wa mtu sasa, miaka 20 na kitu sio jambo dogo. Labda kwa mtu ambaye pia labda akamwangalia Nyoshi, mafanikio yapo bila shaka, labda pengine ulishajenga na nini.
No, mafanikio Mungu anasaidia kwanza, mafanikio ya mtu kwanza, kwa gisi nilipo nchi ya watu naishi vizuri, watu wananisamini, wanajua sema ule Nyoshi aisha kwa ndugu yetu, uko nasikia na watoto pia naisha kupata hapa, uko nasikia na mazingira kidogo najijenge, mazingira kidogo najijengea vizuri kuishi na watu, na ndio maana wananisamini.
Hivi umefikisha ngapi sasa hivi?
Kakibanda kala kwezi kukosekana.
Kabisa.
Kiko pale kanaendelea taratibu taratibu mpaka ikafika kama siku kamaliza ili ikakuwa ngumu, watoto wangu watakuja kumaliza hata siku nyingine nyingine. Ndio hivi tashukuru sana.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na kwamba labda kwa mfano ikitokea nyumba yako hujaimaliza, watoto wako labda pengine wangekuja kuimalizia.
Wanaweza kuimalizia tena, labda wanaweza kwa sababu wanaweza kuimalizia vizuri sana, kwa sababu sehemu mimi nimefika pale ni pazuri, na nina hakika kama niko nenda naimaliza. Labda watoto wangu watakuja tena seme papa tuweke hivi, dadi hapa tuweke hivi, tuweke hivi, lakini sehemu niweke nishafika pazuri.
Okay, lakini wanajua unapojenga watoto wako.
Wanajua wote.
Okay.
Mimi watoto wangu wote hata nimewazaa mama tofauti, lakini wanafahamiana na wana upendo, kwa sababu ni watu mimi nawaweka wote kwa pamoja. Haijalishi aseme ni mtoto wa mama fulani, mama fulani. Kwa gisi tu mama mimi baba na aliwaweka pamoja na kuwatambulisha. Hata wenyewe hawapo bado hawajawahi kuonana na wengine, lakini kula alipo wanajua kama kakako huyu, mdogo yako huyu, nani hivi, mpaka mapicha natumaka, wanafahamiana. Kwa hiyo akakuja anapokelewa vizuri sana.
Okay. Hivi wamefika ngapi sasa hivi?
Weko 14.
Wa 14.
Yeah.
Okay, na wana mara nyingi wana wewe unawakutanisha labda pengine kwamba jamani
Wepo wanajuana wote hapa kwangu, niko nao kama weko 5 6 kwangu hapa kwangu weko 5.
wako watano.
Kwangu weko 5 ya.
Okay, na kila mmoja na mama yake.
Kila mmoja na mamake.
Na una mpango wa kuongeza tena watoto?
Nani? Mbo ile nafuatana Mwenyezi Mungu utajua. Ni Mwenyezi Mungu tu.
Okay.
Mimi mpango wangu ni kufikisha 20.
20 ndio mpango wako kufikisha watoto 20.
20. 20.
Okay. Na hawa ambao wengine watano uliosema wanaishi nyumbani kwako, wanaishi na mama yao mwingine, si ndio?
No, wanaishi peke yao na mimi na mfanyakazi. Yeah.
Huna mpango wa kuoa?
Mimi no niko na mke wangu iko nje. Utamwona. Utamwona tu muda si mrefu.
Atakuja hivi karibuni.
Yeah, atakuja.
Sawa. Kujipanua kimataifa sasa hivi tumeona msanii kama Diamond anafanya collab na wakina Fally Ipupa, wakina Innoss'B, ana pesa.
Ana pesa. Ana pesa. Na mimi nikakuwa na pesa hiyo siwezi kushindwa.
Wewe Kwa nini unasema ana pesa? Lakini pia labda pengine connection, kufahamiana na
No, ana pesa, ana pesa. Ana pesa.
wewe, kwani Fally hakujui?
Nani?
Fally.
No, kwa nini asinijumbo? Anaweza nijua ama mimi namjua. Nalipiga naye show. Ananijua kwa sababu nalipiga naye Diamond Jibile. Anajua kama nalipiga na mwanamuziki mkubwa Tanzania pia wanana anaitwa NYOSHI EL SAADAT. Na wanamuziki wake wakati waliniona walikuwa wananiita Fally, Fally ya pembe, maana Fally mweupe. Fally siko mweusi, ase mimi ni Fally mweupe. Ase nafanana naye. Lakini mimi naona kama sifanane naye. Lakini watu wengine wanapenda kunifananisha naye sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, Nyoshi, hujawahi kufikiria siku moja kumtafuta Diamond akupe connection hizo ambazo pia pengine huwa anafanya collab? Tunaona anafanya collab na Fally, wakina Kofi.
No, kila mtu kuna njia yake, kila mtu kuna njia yake. Mimi niko na manjia yangu na yeye na manjia yake. Huko kila mtu yuko na strategy ya kwake. Huko nasikia yeye yuko na manjia yake, anajua strategy gani anafanya jinsi ya kuwapata, na mimi naweza kuwa na strategy gani inajua jinsi naweza kuwapata, lakini kitu kenye kikubwa pale ni pesa. Unaelewa? Nikakuwa na pesa hii yote mimi sishindwe. Ama usifikiri kutema na Koffi Olomide bila kumpatia pesa, ama utaimba na Fally bila kumpatia pesa. Lakini mara nyingi mimi hiyo vitu sishoboke yake, kwa sababu pia mimi ni mwanamuziki. Mimi ni mwanamuziki pia, na ni mwanamuziki mkubwa, na ni mwanamuziki mwenye najiweza na nina charisma ya kwangu. Huko nasikia hizi tu kutokea sasa mimi nitamfuata Fally paka nimbe naye. Ama netaweza kukua pia siku naye anaweza kunitafuta ule Nyoshi taimba naye. Njoo hivyo. Mimi kabisa sishoboke yake kabisa kwa sababu wewe ni nani, wewe ni nani, wewe ni star hivi na hivi, hapana. Inatokea katu. Kwa sababu mimi ni mwanamuziki. Ikitokea anaweza kunifata, kuna mwanamuziki yuko pale anaitwa NYOSHI EL SAADAT iko nini, taimba naye. Uko nasikia? Na mimi naweza kutokea pia, na kutokea na mimi pia naweza kufanya nini? Kumfuata naimba naye. Tunaweza kwa hivi, huyu anaenda na huyu anakuja. Nakuja naye anakuja. Ndio vinatokea kwa vile vile.
Okay.
Lakini siwezi kufikiria mpaka nianze sasa nimtafute Fally. Kwa nini naye asinitafute?
Sawa. Mara mwisho umeenda lini Kongo?
Kwa nini naye asinitafute?
Kwa hiyo wewe utaka utafute,
Kwa nini naye asinitafute? Make na aze tunasema katisolol ona oteso, hata na mimi ni mkubwa.
lakini yeye mkubwa.
Kwa sababu niko Tanzania jo sio mkubwa, niko mkubwa.
Lakini si mkubwa. Lakini mkubwa zaidi yako.
Nani?
Yeah.
Kwa sababu alisha kujenga, alipiga kwenye bendi kubwa na amejijengea. Unaona bahati walipata mapromota hapa Tanzania, sisi hatuna mapromota. Na mimi ningekuwa na promota hapa Tanzania na nipeleka nje nje kule, mimi ningeonekana mkubwa. Kwa sababu wote tunaimba muziki ya sawa tu. Na naweza kuelekea kwa sasa, naweza kupiga na Fally visho. Nikizani waliona anapiga naye nini? Nani Milimani City waliona kasa kama kweli pia ni mwanamuziki mkubwa. Waliona muziki lilia pale na wanamuziki wake pia walinisifu. Na wakasema, President ozobeta bien, rais ozobeta bien, rais uko napiga vizuri, wanamuziki wake.
Sawa, mara mwisho umeenda lini Kongo?
Mwaka 2015
Na hujaenda tena mpaka leo.
asijaenda ya.
Sasa si watakusahau nyumbani?
Hawezi kunisahau kwa sababu familia yangu nyingi wote walikuwa Bukavu, lakini tunaisha kuwa wote wanaisha toka Bukavu, wengine weko Kinshasa, wengine weko Lubumbashi, wengine weko mikoa ingine, wengine weko Ulaya. Unaona, jua inaisha kwa vile ya.
Okay. Sawa. Hivi hujawahi kufikiria siku moja kuanzisha brand ya mafuta yako ya nani, mafuta ambayo unatumia?
No, kuna mama moja alinifataka, mama moja alinifataka, alikuwa anatengeneza, alitaka pia kuweka picha yangu pale ili apate biashara sana, lakini iliishia katikati.
Ya mkorogo. Lakini wewe uko tayari lakini wewe mwenyewe.
Nani? Meko tayari alikuwa ananiletea mahela kabisa, ilibidi sasa tuingie mkataba. Lakini ilikia kutokea matatizo kidogo, tulienda naye vizuri. Paka alinipatia pia hela, alikuwa cha kunipatia kama hela zake zingine kwa kunipatia. Lakini kwa nini ilifela hawezi kuingia tena kuninyang'anya. Make alikuwa masehemu fulani tu nini na nini hivi na hivi. Yeah.
Lakini wewe
Labda ilikuwa mambo ya TRA labda.
okay.
Yeah.
Wewe hujawahi kufikiria labda kutafuta mdau awekeze pesa?
No, mimi sijawahi kufikiria, mwanaweza kufikiria nani ananitafuta tu, sio mbaya ya.
Yaani kwamba iwe ya kwako binafsi. Ah. Kwa hiyo ruksa kwa mtu ambaye anakutizama sasa hivi.
Ruksa kwa mtu anayenitizama tu ya.
Okay. Sasa wewe utajuaje kwamba haya ni mafuta ni bora zaidi kwa sababu najua umeshatumia mafuta tofauti tofauti lakini
Tajua tu, tajua. Sasa tanyambia kama nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya.
una
Sini ushauri. Wakati atanita tunakaa pesa, ambia Nyoshi, nataka nitumie hii, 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 hii.
wewe una
Na atanuliza ya kwako natumia kanini, naambia na mimi natumia ka hii. Atanunua.
Okay. Sawa, na huwezi kutumia mafuta mengine zaidi ya mkorogo.
Nani mimi?
Eh.
Siwe zake.
Kwa nini?
Siwe zake tusijue kwa nini, maana ndio nimezoea.
Ah.
Ni kuzoea tu.
Huoni ina madhara labda?
Unaweza na kutupia mafuta ingine inakuharibu mafuta yenyewe kuzoea. Mkorogo haina madhara. Kwa nini iwe na madhara?
Si nimeona wengine wakina Luiza Mbutu waliwahi kulalamika labda alikuwa anatumia kipindi cha nyuma.
Labda ye mwenyewe aliamua kuacha, lakini haina madhara yoyote kwa mtu anajua kuitumia.
Okay. Sawa, wewe una
Mimi naletea madhara gani? Angalie jinsi nilikuwa mweupe, unaona mikono nini kila kitu rangi moja.
rangi moja.
Haina madhara.
Kwa hiyo wewe ukiwa video unafanya video una shoot au upaki makeup, ni mkorogo wako unatosha.
Na mimi sipaka makeup, kama alitoka tu nyumbani nimepaka mafuta yangu basi nikafika kwenye shooting, kutengeneza tengeneza tu wanaekaka mapoda poda kidogo, unaona wale wanekaka wa kufuta nini jasho nini, basi.
Sawa, cha mwisho kabisa unapenda kuambia nini mashabiki wa Nyoshi El Saadat na bendi yako mpya ile inaitwaje ile?
Bogos Muzika El Clasico, nyumba ya baba, ndio habari ya mjini, vijana wa kuvimba, tunavimba tu.
Bana bwana. Habari ya
Ya inaendelea.
hebu irudie tena Nyoshi hiyo, nimeipenda hiyo.
Bogos Muzika El Clasico, nyumba ya baba, vijana kuliamusha dude, vijana wa kuvimba, na tunaendelea kuvimba kweli kweli.
Vijana kuvimba.
Na bila kusahau, najua nyimbo ilitoka bora vimba hapa ya kwenye Cheza Kidansi Award.
Vijana ya bendi ya mjini.
Jo, habari ya mjini, mtu asikudanganye, habari ya mjini yenye ina trend mpaka kwenye mitandao kuona ni Bogos tu.
Bwana bwana. Unapiga wapi na wapi siku hizi?
Mimi napiga sehemu yote. Napiga sehemu yote. Unaona usipane kujibana sehemu moja. Unaona kwa sababu watu wengi wanakuhitaji na upromote bendi yako, ukajibana pia sehemu moja hakuna pesa. Uko unaona mtu akisha kukuzoea itakakini watu wanakuja kuja sisi tunakutaka, wanakupatia pesa zaidi, kwa nini uikatae? Kwa hiyo naliamua kwanza acha nitembee tembee. Yeah.
Le President of Bogos.
Yeah.
Hatari. Bana, tumepiga story na Nyoshi El Saadat na kama ulivyosikia ana bendi yake ya Bogosi, sio?
Ya Bogos Muzika El Clasico, nyumba ya baba.
Wazee wa kuvimba.
Wazee wa vijana wa kuvimba, vijana wa kuliamusha dude.
Asante sana.
Yeah.
Bana, hii ni Carrymastory. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.